Sallallahu alaihi wasallam. Yastamiru alqari.
قال المؤلف رحمه الله: فأما قوله صلى الله عليه وسلم: إن لله 99 اسما 100 إلا واحدة من أحصاها دخل الجنة، فلا يدل على حصر الأسماء بهذا العدد، ولو كان المراد الحصر لكانت العبارة إن أسماء الله 99 اسما من أحصاها دخل الجنة أو نحو ذلك. إذن فمعنى الحديث أن هذا العدد من شأنه أن من أحصاه دخل الجنة، وعلى هذا فيكون قوله من أحصاها دخل الجنة جملة مكملة لما قبلها وليست مستقلة. ونظير هذا أن تقول: عندي 100 درهم أعددتها للصدقة، فإنه لا يمنع أن يكون عندك دراهم أخرى لم تعدها للصدقة.
نعم. يقول رحمه الله تعالى: فأما قوله صلى الله عليه وسلم، أما قول yake Mtume صلى الله عليه وسلم، إن لله 99 اسما 100 إلا واحدة، إلا واحدة. Hakika Allah ana majina 99, 100 isipokuwa moja. Kauli hii, hakika ana Allah majina 99, 100 isipokuwa moja, man ahsaha dakhala aljanna, atakayehifadhi, atakayedhibiti ataingia peponi. Maana maneno haya, fala yadullu ala hasri alasma'i bihadha aladadi, hadithi hii haifahamishi kuyadhibiti majina kwa idadi hii. Maneno haya yalipokuja ni maneno ya Kiarabu, tarkibu hii haifahamishi kwamba majina ni 99 tu. Hii ni tarkibu ya Kiarabu, usitafsiri kwa lugha yako kilugha. Kuna watu wanasema kilugha, kilugha, kwa lugha yako ukaleta maana ya vile ulivyoelewa katika lugha yako. Hii ni lugha ya Kiarabu. Tarkibu za Kiarabu zinabadilika badilika, yani maana zinabadilika kwa zile tarkibu zinapokuja. Hapa aliposema inna lillahi 99 isman 100 illa wahida, maneno haya yangesema inna asmaa Allahi 99 asma, ingekuwa sasa hakuna majina mengine ila haya. Hakika majina ya Allah ni 99. Sawa? Hakika majina ya Allah ni 99, atakayehifadhi ataingia peponi. Allah ana majina 99, ni tarkibu nyingine, sentensi nyingine hiyo. Kabla sijaendelea huko mbele, Sheikh akapiga mfano huko mbele kufafanua, lakini nataka niufafanue kabisa. Akatoa mfano Sheikh, mtu aseme mimi na dirhamu zangu, mfano na dirhamu 20, tuseme dirhamu na shilingi milioni 10 nataka nizitoe sadaka. Sentence hii haifahamishi kwamba wewe huna ila milioni 10. Kuna milioni 10 hizo nimeziandaa kwa ajili ya sadaka. Je, anayekusikiliza atafahamu kwamba bwana huyu yeye hana pesa nyingine kiasi chochote ila milioni 10 tu, au kwamba ana milioni 10 zilizoandaliwa kwa ajili ya sadaka? Ha? Nina kanzu 10 nataka kuzitoa sadaka, nataka nizigawe. Ina maana ya kwamba wewe huna ila hizo kanzu 10 tu? Jawabu la. Sasa Allah ana majina 99. Allah ana majina 99, atakayehifadhi katika hayo majina yake kuna 99, atakayehifadhi ataingia peponi. Haina maana kwamba ndio mwisho hapo wa majina yake. Kuna mingine hakumfundisha yoyote katika waja wake, na kuna mingine kawafundisha baadhi ya waja wake maalum tu katika anbiya.
Kapewa asmaullahi taala. Sawa? Kwa hiyo hadithi hii haifahamishi juu ya hasri asmaillahi taala ala 99 asma. Haya, niendelee hapa, nasema fala yadullu ala hasri alasmai bihadha aladad, hadithi hii haifahamishi juu ya kuyadhibiti majina kwa idadi hii. Walau kana almuradu alhasra lakanat alibaratu inna asmaa Allahi 99 isman, ingekuwa ibara iko hivi, hakika majina ya Allah ni 99, man ahsaha dakhala aljanna, atakayeyadhibiti ataingia peponi, au nahwu dhalika, au mfano wa hayo. Man ahsaha hapa maana yake, ahsaha ina maana tatu. Al-ihsa ina maana ya alhifdh, hifdhu lafdhiha, ni kuhifadhi tamko lake, ukahifadhi yale majina kwa matamko yake, Allahu, Arrahman, Arrahim na kuendelea. Hiyo ni moja katika maana ya al-ihsa. Al-ihsa'u yani man ahsaha, atakayehifadhi. Lakini pia pamoja na kufahamu maana yake, yani ili ipatikane ihsa lazima mambo matatu yatimie. Utaambiwa wewe sasa ahsaita asma Allahi ta'ala alhusna 99, umehifadhi wewe. Kuhifadhi vipi? Mambo matatu yatimie. Jambo la kwanza, uyahifadhi matamko yake. Jambo la pili, ufahamu maana zake, kwa sababu anayesoma tu ikawa afahamu maana yake hawezi kufaidika na jambo hilo. La yastafidu kalajami yaqra'u al-arabiyya la yadri ma hi, ni kama mwajemi anayejisemea, anayesoma maneno ya Kiarabu hayajui maneno hayo nini maana yake, hakuna faida. Hifadhi lakini ujue maana yake. Almuqitu maana yake ni almuqitu. Unaweza kuuliza hapa watu 20, 100, 200, ya nini maana almuqitu? Na ni jina la Allah, hajui. Kutazama tu muqit, unajua kusikia jina hilo siku moja, umesikia nini maana yake? Hajui. Unafahamu ile shida hiyo ipo, lakini ukimwambia asema atasema. Mbona shehe unaonyesha kidole? Alikuwa siulizi swali, lakini kwa sababu unaonyesha kidole jibu. Nilikuwa napiga mfano pale. Jibu bwana, min fadlik. Naam? Sema haraka. Najua utasema hivyo. Najua utasema hivyo na mwingine yote atasema hivyo hivyo. Eh? La. Sawa. Imekuja kwenye aya gani? Imekuja kwenye aya gani? Najua. Katika sura An-Nisa nadhani. Aya gani? Najua. Al-Muqit, eh? Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Sasa ukisema min al-maqti, takuwaje? Kazi hiyo mwenye jinsi mnataka ushehe. Ika vibaya. Mnataka ushehe? Basi kuna vitu vya msingi kama hivi vya kujua. Al-Muqit ina maana hafidhun wa hasibun. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, ay hafidhan au hafidhan wa hasiban. Tutakuja tutafika tutasoma huko insha Allah. Natoa mifano tu, lakini sababu muonyesha kidole hivi nikapata shauku. Kwa hiyo fiqhu al-asma'i ni jambo kubwa sana. Sheikh, umeangalia umeona nini? Umeangalia umeonaje? Umeona nini? Hivi hivyo. Al-Hafidh shahidun hasibun hafidhun, maana muqitan. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, ay shahidan hafidhan hasiban.
Kuna mengi nikiwauliza jambo litakuwa ni hivyo hivyo tu. Nasallallahu alafia wassalama. Sasa ihsau ina maana inakamilika kwa mambo matatu. Jambo la kwanza alhifdh, hifdhu lafdhiha au alfadhiha, hifdhu alfadhiha. Na ya pili fahamu maanaha, kufahamu maana ya hayo majina.
فهم المعنى.
Na jambo la tatu muhimu kabisa, an tataabada Allah bimuqtadaha, an tataabada Allah bimuqtadaha, ni kumwabudu Allah kwa muktadha wa hayo majina, kwa sababu ushajua kwamba Allahu ni samiun, fa innaka tataabadu Allah bimuqtada hadha al-ism was-sifa. Kwa hiyo unaona hakuna najwa yoyote, hakuna maneno yoyote isipokuwa Allah anayasikia. Ushajua kwamba Allah ni Tawwab, Allah ni Tawwab, mwingi wa kukubali toba, mwingi wa kukubali toba. Utafanyaje? Tatubu ilayhi, Ghafur, Afu, Rahim, Halim. Wa tataabadu Allah bimuqtada hadhihi alasma. Ukitimiza haya mambo matatu, ahsaitaha, faman ahsaha dakhala aljanna, atakayedhibiti kwa kujua maana, kwa kuyahifadhi matamko yake na kujua maana yake na akamwabudu Allah kwa muktadha wake, huyo ataingia peponi. Sasa uone kama kuna njia ya mkato hapo kwenda katika aljanna. Lakini haya yote hayaji isipokuwa katika njia za ilmu, na ndio maana Mtume صلى الله عليه wasallam akasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, kwa sababu utajua majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, alfadhaha wa ma'naha wa muqtadaha, watataabadu Allah bimuqtadaha. Kwa vile vitu vya kheri vingi ambavyo vikurahisishia utavipata katika njia yako ya kutafuta ilmu. Sasa niambie, kama wewe hujui, utafuti ilmu, kila kitu kwako ni kigumu, kila kitu kwako wewe katika dini ni kigumu. Sema mimi nitakwenda zangu kuswali, nitamaliza, nitatoka, nitaangalia shughuli zangu. Kuna mambo mengi ya kheri yatakupita wewe. Unaona, kwa sababu Uislamu unaishia kwenye kuswali tu, huku wasoma katika sujud subhana rabbiyal a'la, neno kubwa kabisa, lakini hujui maana yake. Uone kama ni shida hiyo. Haya, nisiwasakame sana, itakuwa sio vizuri. Idhan famana alhadithi anna hadha aladada min sha'nihi, kwa hiyo maana ya hadithi kwamba idadi hii ni katika shani yake, katika shani yake, anna hadha aladada min sha'nihi, kwamba hadithi hii, kwamba idadi hii katika shani yake, katika jambo lake, anna man ahsahu dakhala aljanna, kwamba yule atakayedhibiti ataingia peponi. Wa ala hadha, na tuendapo juu ya kaida hii au juu ya maana hii, fayakunu qawluhu, itakuwa kauli yake, man ahsaha dakhala aljannata jumlatan mukammilatan lima qablaha, inakuwa ni jumla yenye kukamilisha yale yaliyokuwa kabla yake. Maneno hayo yanakuwa ni jumla yenye kukamilisha kwa kile kilicho kabla yake. Walaysat mustaqillatan, na siyo jumla mustaqilla, si yenye kupwekeka, kwamba ni jumla iko peke yake. Wanadhiru hadha, na mfano wa hili, an taqula, ni kusema indi mi'atu dirhamin a'dadtuha lissadaqa, mimi nina dirhamu 100 nimeziandaa kwa ajili ya sadaka. Fa innahu, hakika maneno hayo kama tarudisha dhamiri huko, au fa innahu, hakika hali na shani, hakika jambo lilivyo, la yamna'u an yakuna indaka darahimu ukhra, haizuii kuwa wewe una dirhamu nyingine, lam tuiddaha, sawa, hukuziandaa lisadaqa, kwa ajili ya sadaka. Walam yasiha an nabii sallallahu alayhi wasallam ta'yinu hadhihi alasma'i, Na haikusihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyaainisha majina haya. Walhadithu almarwiyu anhu fi ta'yiniha dhaifun, na hadithi iliyokuja iliyopokewa kutoka kwake katika kuyaainisha majina hayo ni hadithi dhaifu. Sidhani kama ulifika hapo eh?
نعم واصل.
Lam yasih an nabii sallallahu alaihi wasallam hadithun dhaif.